As the deer pants for water.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tena ni wakati mwema ambapo niko mbele zenu kwa ajili ya kusemesana neno la Mungu kupitia online service ambapo ninajua kwamba itafikia kila mmoja. Na kabla hiyo, nataka kwamba tukuwe na maombi ya kufungua ibada yetu ya siku ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru nalitukuza jina lako mchana wa leo, nasema asante. Wakati Mungu wa Israeli, nataka kusemesana na watu wako. Mungu, unipe kibali, unipe nguvu, uwezo na mamlaka, na unisingire kwa ukuta wa moto, ili neno lako Baba liwe la faraja, liwe neno la kumfungua mtu ambaye mwana Mungu amekata tamaa katika maisha yake. Katende kulingana na mapenzi yako. Asante kwa ajili ya kibali umenipa. Jina la Bwana litukuzwe, maana Mungu unaweza. Kwa jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu, amen. Siku ya leo niko na ujumbe kwa ajili ya kupokea neno la Bwana kutoka katika kitabu chetu cha Zaburi 127, na wakati huu Bwana ananipa ujumbe kupitia kwa mtumishi wake Daudi. Na wakati ambapo Mungu anapoachilia neno lake, ana sababu kwa ajili ya maisha yako. Wacha tusome neno la Mungu na tuone mipangilio ya Mungu aliyo nayo. Neno la Bwana linasema ya kwamba Mwenyezi Mungu asipoijenga nyumba, waijengao wanajisumbua bure. Mwenyezi Mungu asipoilinda mji, waulindao wanakesha bure. Namba 2 inasema mnajisumbua bure kuamka mapema asubuhi na kuchelewa kwenda kupumzika jioni, mjipatie chakula kwa jasho lenu. Mungu waruzuku walio wake hata walalapo. Namba 3 inasema watoto ni riziki kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Watoto ni tuzo lake kwetu sisi. Na Bwana abariki andiko. Tunaona kwamba ujumbe wa siku ya leo ni ujumbe unayenena kuhusu ya kwamba tumekuwa katika hali ya kuamini ya kwamba tuna uwezo, tuna nguvu kwa ajili ya kujiangalia sisi wenyewe. Lakini tunaona kwamba Daudi aliangalia akaona ya kwamba hakika alijaribu kama yeye mwanadamu, lakini haikuwezekana. Na ndiposa unaona ya kwamba neno hili linasema kwamba Mwenyezi Mungu asipolinda, asipoijenga nyumba, wajengao wanafanya kazi bure. Basi tunataka tuone ya kwamba Mungu anaijenga nyumba katika njia gani. Unakuta kwamba ndiposa unakuta kwamba kuna mambo tunayotaka kuyafanya, tunayaanza lakini haikamiliki. Inafika mahali inakuwa na kikomo. Kwa ajili ya nini? Tulipoanza katika kujenga ile nyumba, tulipoanza msingi wa ile nyumba, msingi wa kile kitu unachokifanya, je, ulimweka nani mbele? Basi kuna watu ambapo katika maisha yetu tumekuwa watu wa kuamini ya kwamba niko na pesa, ninaweza nikajenga hata pasipo lolote. Unafanya mahesabu yako inaingiana, lakini unapoanza kujenga pasipo kumweka Mungu, misingi ya kwanza inapowekwa, wengine wameweka hiyo misingi katika mambo ya mila, wengine wameweka katika waganga, wakaita waganga wakakuja wakafanya madhabahu yao, wakachinja kuku na wakaanza kujenga ya kwamba atamaliza. Nataka kusema ya kwamba ile nyumba haitamalizika. Ndiposa unakuta kwamba unaanza kuijenga nyumba, kazi inaisha. Unaanza kuijenga nyumba, visirani vinaanza kuingia, pesa zinaanza kukosekana katika mikono yako. Kwa nini? Wakati ulipoanza kujenga, msingi uliyeweka si msingi wa Mwenyezi Mungu. Hukukaribisha watumishi wa Mungu wache wakasome andiko, wakaweke msingi wa Mungu, Mungu akuwe mahali pale. Tazama ya kwamba wakati mtumishi wa Mungu ambapo Suleiman alipomjengea Mungu nyumba, neno la Bwana linasema ya kwamba msingi yake aliweka kwa Mungu, na Mungu alipomtokeza akamwambia kwamba Mimi jina langu litakuwa humo katika hiyo nyumba ambayo umeijenga. Basi tunaona kwamba kuna nyumba tumezijenga, lakini jina la Bwana aliko ndani. Hata ndio maana unakuta kwamba wakati unapokuwa katika ile nyumba hakuna mafanikio inaingia. Unapokuwa katika maombi unakuta kwamba breakthrough ya maombi hamna. Unapokuwa katika ile maombi unaweza kumaliza kuijenga, lakini sasa utakuta kwamba kutakuwa na vitu ambapo ukiwa pale ndani hauna amani na nyumba yako. Unasikia tu roho inakwambia kwamba toka, unasikia tu kwamba umechoka na ile nyumba. Ni kwa ajili ya kwamba misingi uliyoweka ulipoijenga ile nyumba hukuweka maombi ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninataka kusema ya kwamba tunaweza kufanya mambo makubwa, tunaweza kufanya mambo ambaye hata ulimwengu mzima inaweza kushangaa, lakini kwa nini hatuwezi kuyafikia? Kwa nini hatukamilishi ndoto zetu? Ni kwa ajili ya kwamba tunapoanza, tunaanza kwa uwezo wetu, tunaanza kwa fedha tulizo nazo, tunaanza katika hali tunapoona ya kwamba mimi sasa najitosheleza kufanya. Ni wangapi walio na pesa hata kuliko wewe? Ni wangapi walio na nafasi kuliko wewe, lakini hawakuweza kukamilisha? Nataka kusema ya kwamba Mkristo wa leo ama mpendwa, upate kujua kwamba lolote unalolifanya weka katika misingi ya Mwenyezi Mungu, halitakosa kufaulu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu hawa, neno hili linatutia moyo ya kwamba katika hali ambapo ulipoanzisha hata biashara vyako, ulivianzisha katika misingi gani? Ulivyoanzisha hata familia yako, ulianzisha katika misingi gani? Mungu anaiangalia ya kwamba je, tunamtambua Mwenyezi Mungu tunapoanza? Anasema ya kwamba niheshimu na vyote mlivyo navyo, maana vyote ni mali yangu. Tupate kujua kwamba chochote unachokifanya, licha ya kwamba umekuwa na hilo wazo, na pasipo Mungu kupika muhuri halitapata kukamilika. Wapendwa, nataka kwamba tupate akili ya kufaulu miradi tuliyo nayo, ya kufaulu njia zote tunazopanga kuzitenda, ili Bwana apate kuwa pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoweka msingi katika jina la Mwenyezi Mungu, licha na kuwa kwamba tunajua wachawi wako, lakini wachawi hawana uwezo mbele ya Mungu. Tunajua kwamba wakanga wako, majini yako, tunajua kwamba kila aina ya vifaa vya shetani viko, lakini havina mamlaka, havina uwezo juu ya jina la Mungu. Vinapokuta kwamba msingi ule umewekwa kwa jina la Mungu, basi vinapokuja vyenyewe vinayeyuka, vinapokuja vyenyewe vinarudi. Hata uchawi anapoweka hautaweza, uwezo kupanda kitu chochote juu ya msingi wa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kuona ya kwamba kusema kwamba neno linasema kwamba hata wanayejenga wanajisumbua bure. Mwenyezi Mungu asipoilinda mji, waulindao ule mji wanafanya kazi bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatukatai kulinda miji yetu, lakini tusilinde miji kwa ajili ya kwamba tuna uwezo. Tusilinde miji kwa ajili ya kwamba tuna nafasi, tunaweza. Mbali tunapolinda miji yetu, tuweke Mwenyezi Mungu mbele. Nataka kusema ya kwamba mpendwa, wewe mahali ulipo, tazama mji wako umeulinda na nani? Nani anayeulinda? Ni nani anayeweza kuukamilisha huo mji? Mwenyezi Mungu asipolinda, hakuna. Tunapolinda tunajisumbua. Nataka kusema ya kwamba tumekuwa watu wa kukua very keen, kuangalia ya kwamba mimi mahali pangu ninataka kwamba pakuwe sawa, ninataka kwamba nipate kuendelea. Na wewe katika kazi yako ama katika ule mji, wewe hukumweka Mungu mbele. Ni lazima tuangalie kwamba Mwenyezi Mungu anakuwa mbele katika maisha yetu. Tunapotanguliza Mungu kwa kila jambo tunalolifanya, litapata kufaulu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Praise the living God. Bible inasema ya kwamba Mungu ndiye aliye na uwezo wa kulinda. Mungu ndiye aliye na uwezo wa kujenga. Mungu ndiye aliye na uwezo wa kufungua. Mungu ndiye aliye na uwezo wa kubariki. Kwa hivyo ninataka kusema ya kwamba watu wengi wanaona ya kwamba nitachukua panga nitasimama nayo na hiyo panga itanisaidia. Nataka kusema kwamba panga iliyo sawa ni neno la Mwenyezi Mungu.
Panga iliyo sawa ni maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaribishe Mungu katika kazi zetu, tukaribishe Mungu katika familia zetu, tukaribishe Mungu katika jamii zetu, na tutapata ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kusema ya kwamba tunaona ya kwamba Mungu anapokuwa katika mji, yote ambaye yanayofanyika. Tazama ule mwanamke mjane ambaye Mungu alifanya connection naye katika mtumishi wa Mungu Elisha. Njaa ikawa imetangazwa katika miaka 7, na ikawa kwamba njaa itakuwa katika mji ule ulimwengu wote mzima kwa miaka 7. Lakini unaona kwamba ule mwanamke alipokaribisha mtumishi wa Mungu Elisha, Elisha alikuwa na neno la Mungu. Elisha alipoingia mahali pale, neno la Bwana linasema kwamba njaa haikukula mji ule. Mji ule ulikuwa na mavuno, mji ule ulikuwa na chakula, watu walikula, walikuwa nasikia tu ya kwamba watu wanaangamia kwa ajili ya njaa, lakini mji ule watu hawakukufa kwa ajili ya njaa. Nataka kusema ya kwamba wapendwa, karibisha Mungu katika maisha yako, karibisha Mungu katika kazi yako, karibisha Mungu katika chochote unachokifanya. Kwa nini watu wengi wameanza miradi mikubwa sana, lakini hiyo miradi haikamiliki? Ni kwa ajili ya kwamba mtu huyo alipoanza akaenda akasema kwamba naenda kuleta mganga mpaka afanye mambo yake hapa, wakaweka hapo, wakazika vitu. Sasa vile vitu hata unapoenda kuomba mbele ya Mwenyezi Mungu, maombi yako haiwezi kumfikia Mungu, maana kuna mafarakano, kiza na mwangaza haviwezi kuandamana. Nataka kusema ya kwamba Wakristo wengi, watu wengi walio ambao katika tunaomba Mungu, kwa nini tunateseka? Ni misingi tuliyotangulia kuiweka. Misingi ile haijapomolewa. Misingi ile ni sharti uende uipomoe ili ukaribishe Mungu ndani yake, ndiposa upate kupata ushindi. Unakuta kwamba wewe ulitangulia kuweka waganga, waganga wakaja wakafanya madhabahu yao, wakatandika, wakamaliza. Sasa wewe nyumba inaanza kujengwa, inaendelea. Unapofika kwamba imefika mahali, unaenda kwa mtumishi wa Mungu, unamwambia kwamba nijengee, niombee, maana sijui nyumba yangu nilikuwa najenga nyumba imefika kwa wall plate, lakini pesa zimeisha. Imefika kwa wall plate, visirani vimeanza kuingia. Hata huyo mtumishi wa Mungu anapoomba, nataka kusema ya kwamba yale madhabahu uliyetangulia yamekita misisi, maana wewe ndio uliyaruhusu. Unajua kwamba chochote ambacho umekiruhusu kinakuwa na nguvu. Hata unapopeleka maombi kuombwa, maombi yale haiwezi kufanya lolote. Maana kwa nini? Wewe hukumtanguliza Mungu, ulitanguliza miungu ya pale. Ndiposa unakuta kwamba mambo mengi tumeanza, lakini mwishowe tunapofika mahali tumekonga mwamba, ndipo tunaanza kumtafuta Mungu. Basi inataka ya kwamba unapoanza, tanguliza Mungu kwanza. Usiweke Mungu kuwa the second option. Mungu ni lazima akuwe option ya kwanza. Lolote unalolianza, unapoweka msingi kwa jina la Mwenyezi Mungu, basi wacha hao wengine wapate kuja. Hawataweza kutingisha misingi yako, hawataweza kutingisha yale ambao unayatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Bwana linasema kwamba mnajisumbua bure kurauka mapema na kulala kuchelewa, ya kwamba mnatafuta riziki yenu ya kila siku. Basi nataka kusema kwamba kwa nini ujumbe huu unatuambia hivyo? Yaani wewe unapoamka asubuhi, huna hata time ya kuomba, kusema kwamba Mungu, nimeamka na kushukuru kwanza kwa ajili ya kwamba umeniamsha, nipe nguvu, unitangulie. Ninapoondoka kwenda katika kazi, ninapotarauka kwenda katika biashara, utangulie katika biashara vyangu. Wewe ni unaamuka na kububuruka na kutafuta pesa ziko wapi za kununua material na kuondoka mbio na kwenda kununua. Ndiposa unakuta kwamba unaambiwa licha na kuwa umerauka saa 11, kuna mtu ameamka saa 1, kuna mtu ameamka saa 2, lakini alipoamka akamuita Mungu, akatanguliza katika safari yake, ameenda amepata mavuno. Wewe uliyerauka saa 11 umerudi hujavuna lolote. Ndiposa unakuta kwamba neno linasema mnajisumbua bure kurauka mapema na kulala kuchelewa. Kwa nini mnafanya hivyo na mjaweka Mungu mbele? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka kusema kwamba siri kwa lolote unalofanya, tanguliza Mungu. Kwa biashara vyako tanguliza Mungu. Katika kazi yako tanguliza Mungu. Kwa safari yako tanguliza Mungu.
Basi utapata ushindi, maana Mungu ndio silaha. Basi inatuambia kwamba watoto ni riziki kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Watoto ni tuzo lake kwetu sisi. Basi nataka kusema ya kwamba kuna watu ambapo wamefarakana kwa ajili ya watoto. Kuna mtu ambaye amewacha mkewe, amewacha mumewe kwa ajili ya kwamba hawajabarikiwa na mtoto. Nataka kusema kwamba mtoto si lazima uwe naye, bali mtoto ni riziki kutoka kwa Mungu na ni tuzo. Saa ingine unakuta kwamba Mungu anaangalia tabia zetu kwanza katika maisha yetu, hatujakuwa na amani, hatukumkaribisha Mungu katika ile ndoa, hatukumkaribisha Mungu katika ile nyumba, na ndiposa tunahitaji watoto. Tunakosa kujua kwamba watoto wanatoka kwa Mungu. Basi unakuta kwamba tuliingiza ndoa yetu katika hali ya kuwa ya kwamba tuna pesa na tuna nafasi, lakini hatukuweka Mungu katika hiyo ndoa. Ndiposa unakuta kwamba shetani anapokuja anapata nguvu ya kuingia katika hiyo ndoa ama kuingia katika hiyo nyumba na kuitawala kwa ajili ya kwamba hatukuweka Mungu mbele. Na ndiposa tunaanza kulaumiana, huyu mke wangu hazai, mke naye anasema mume wangu hazai. Basi nataka kusema kwamba wote mnazaa, lakini kuzaa kunatoka kwa Mungu. Uzai kwa ajili ya nguvu zako, uzai kwa ajili ya kwamba wewe unaweza, mbali unabarikiwa. Hiyo ni tuzo kutoka kwa Mungu. Mungu anakuongezea katika ile ndoa, mtoto awe tuzo, yani kitu ambacho kitakayeongeza ladha katika hiyo ndoa yenu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoto anakuwa tuzo ya kwamba katika hayo nyumba ile mlikuwa wawili, Mungu anawapatia tuzo kuwa mtoto huyo kuwa tuzo kwenu, anaongeza mwingine, anaongeza mwingine, na unakuta kwamba umekuwa na familia. Basi nataka kusema kwamba watu wanayefarakana kwa ajili ya kwamba hawajabarikiwa mtoto, unakuta kwamba mwingine amekuwa na mafarakano katika maisha yake kwa ajili ya kwamba hajabarikiwa na mtoto wa kiume, ama kwa ajili ya kwamba anabarikiwa na watoto wa kiume hajabarikiwa na mtoto wa kike. Nataka kusema ya kwamba hayo mambo ni lazima leo tupate kuweka Mungu mbele, naye Mungu atakupatia tamanio la moyo wako, maana hiyo ni tuzo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wamekuwa na kukosa mwelekeo mpaka tunatoka katika wokovu tunaanza kutafuta waganga ili wapate kutupatia watoto. Mtoto hatoki kwa mganga, mtoto hatoki kwa misingi ya vimila, mtoto hatoki kwa mwanadamu. Mtoto ni tuzo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hujabarikiwa na mtoto, nataka kusema ya kwamba mkaribishe Mungu katika maisha yako, muite Mungu katika ndoa yako, muite Mungu katika tumbo lako. Ana, tazama Ana. Ana yeye katika hali ya maisha yake, mumewe Elikana akaona ya kwamba huyu Ana ni tasa hazai. Elikana hakuona ya kwamba Ana anaweza kuzaa watoto, na akaenda akamuoa mke mwingine Penina. Yes, Penina alizaa na akazaa watoto wengi zaidi. Wakamdharau Ana, wakamuona Ana kama ya kwamba yeye hana watoto. Lakini nataka kusema ya kwamba Ana aliposimama na kupika makoti, Ana akatengeneza nyumba yake vizuri, akatandika vitambara, akasema kwamba leo ninakukaribisha wewe Mungu katika hii nyumba, na mimi ninajua kwamba si tasa uliyebariki Ana wale watoto, una uwezo wa kunibariki watoto. Ana akashika tumbo lake, alipomuita Mungu akamkaribisha. Neno la Bwana linasema ya kwamba licha na kuwa kwamba Penina na Elikana walikuja wakamchekelea Ana, wakasema kwamba angalia, huyu amekunwa mvinyo, amelewa, amechisika. Lakini Hana hakuangalia Elikana na Penina. Hana hakusikiliza matusi yao, hakusikiliza madharau yao, mbali aliendelea kumuita Bwana. Neno linasema hakuna hata siku moja ambapo Ana alitoka kwenda kukombana na Penina. Hakuna hata siku moja ambapo Ana alitoka kwenda kupigana na Penina. Aliendelea kumuita Mungu. Ana alimkaribisha Mungu, akajua kwamba Mungu anapokuja ndani ya maisha yangu, watoto niko nao. Haleluya.
Haleluya! Ninataka kukuambia ukweli wa injili ya siku ya leo. Si kukutia moyo mama, si kukutia moyo mzee. Ninajua kwamba umekaramika, wengine hata umeuza shamba lako, umeuza hata nyumba yako, umeuza hata gari lako kwa ajili ya kwamba unahitaji watoto. Muite Mungu. Karibisha Mungu katika hiyo ndoa. Karibisha Mungu katika moyo wako. Mwite Mungu, umwambie kwamba Mungu una uwezo, watoto najua kwamba uko nao, utapokea watoto kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ewe mzazi, ewe mume ambaye unayekuwa na upakuzi kwa watoto, ya kwamba mke wangu ananizalia tu watoto wa kiume, hajanizalia mtoto wa kike. Nataka kusema ya kwamba shida si ya mke wako, shida si ya mke wako na shida si yako. Nataka ya kwamba mumuite Mungu, mumwangalie Mungu, mwambie kwamba Mungu, nataka utuongezee mtoto wa kike. Mungu atawachilia watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe mzazi ambao umemwacha mke wako ya kwamba yeye anakuzalia watoto wa kiume azae watoto wa kike, ama anakuzalia watoto wa kike azae watoto wa kiume, nataka mumuite Mungu. Mungu ndiye anaye waachilia watoto. Tunaambiwa kwamba mtoto ni tuzo. Hebu sema ya kwamba mtoto ni tuzo. Haleluya. Mtu ambaye unayeitwa tasa, mtu ambaye unayeitwa ya kwamba wewe hutazaa, umewachwa na wanaume, wanawake wamekutoroka, ya kwamba wewe mwanamume uzai. Nataka kusema ya kwamba usijidharau, jipe moyo sasa. Nataka uinuke ukamwite Mungu, useme ya kwamba Mungu, watoto wangu uko nao, nataka unipe watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiposa neno linasema kwamba watoto ni riziki kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Watoto ni riziki. Sijasikia kwamba watoto ni wa mwanamume kuzaa, watoto ni wana mwanamke kuzaa, bali tunaambiwa watoto ni riziki kutoka kwa Mungu. Watu ambao wanapigana vita, watu ambao wamevunjika moyo, unajiona kwamba wewe ni tasa. Ana hakuvunjika moyo. Ana alisimama kwa Mungu, alimuita Mungu na hakusikiliza matusi ya Elikana, hakusikiliza matusi ya Penina. Alipomuita Mungu, Mungu alimbariki na mtoto, na si mtoto tu, bali alimbariki na watoto. Tunaona kwamba Ana alibarikiwa na watoto 6. Angalia maajabu ya Mungu. Hiyo miaka yote alikuwa amekaa bila mtoto. Mungu alipompatia mtoto Samueli, alimuongezea watoto wengine 5 juu yake, wakawa watoto 6. Ninataka kusema ya kwamba unalia kwa ajili ya mtoto, Mungu anaenda kuongezea watoto wengine. Anakupatia mtoto kama tuzo na atakuongezea wengine 5 kama baraka ama riski kutoka kwake. Mtu aseme amen. Nataka kupatia njia ambayo itakayepatia amani moyo wako, itakayeleta mafanikio ndani ya biashara yako, itakayeleta mafanikio ndani ya nyumba yako, itakayeleta mafanikio ndani ya huduma yako. Kuna watu ambapo wameanzisha hata makanisa. Alianzisha kanisa kwa misingi ya kwamba ana pesa, akaona kwamba mimi nina pesa, akatoa hata misaada kwa watu, akawa anabariki watu, akawa ana pesa ya kupatia hata watu. Lakini nataka kusema kwamba lile kanisa halikusimama, kanisa lilianguka. Kwa nini? Yeye msingi yake aliweka kwa fedha, akajua kwamba atakuwa anaita watu kwa pesa. Nataka kusema kwamba mpendwa, unapoanza msingi wa chochote katika maisha yako, weka msingi yako kwa Mwenyezi Mungu, naye Mungu hatakuacha. Sema haleluya. Mungu atasimama pamoja na wewe, Mungu atazidi kukupigania. Ndiposa unaona ya kwamba licha na kwa kwamba Ana alidharauliwa, lakini mwishowe Mungu aliinuka. Mungu anaweza kukuondolea aibu unapomrudia Mungu na kuliweka jina la Mungu katika hiyo biashara yako. Nataka kusema kwamba hakuna siku utafilisika, hakuna siku ambayo utachomeka. Watu wamekuwa wakulia, ninaweka biashara vinachomeka, ninachukua loan ninaweka ndani. Wakati unapochukua ile loan kwa Kenya Women, unapochukua loan ya cooperative, je, hiyo loan unaitolea 10%? Hiyo loan unapeleka kwa madhabahu, mtumishi wa Mungu aweke jina la Mungu ndani yake unapoenda kuchukua ile material, ili ya kwamba ipate kupata nguvu ya kwamba shetani hataingia, shetani ambaye wa ufukara hataingilia pesa zako. Unapopokea loan unaangalia unasema, hey, milioni 1 yote, Nikimpelekea mchungaji ama nikipeleka kwa madhabahu watahitaji ya kwamba nitoe fungu la kumi. Wewe kataa kupeleka, lakini mwishowe nani ataangamia? Ni wewe, si mchungaji. Mchungaji yeye yuko amesimama katika neno la Bwana. Yeye kazi yake ni kufundisha na kuhubiri, kazi yake ni kunena baraka, na baraka haziwezi kuingia kama wewe umepitia mlango wa nyuma. Baraka haziwezi kuingia kama wewe ni mwizi, mfisaji, mtu mkora. Tumekuwa Wakristo ambaye ni wakora, wa kwenda mbele za Mungu kwa macho, lakini ndani yetu hatuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuheshimu Mungu, hatumkaribishi Mungu. Kuna watu ambapo hata saa ingine labda umepata pesa, unataka kwenda kununua gari, unaona kwamba hili gari nikienda kununua na mchungaji wangu hana gari, atahitaji ya kwamba nimpatie. Wewe unajidanganya. Ndio maana unakuta kwamba gari unanunua, nimemaliza wiki moja ya pili nimefanya accident, hilo gari liko written off. Ni kwa ajili ya kwamba hukuweka hilo gari katika mikono ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeenda umenunua ploti. Ploti ile wewe hukuweka Mungu ndani yake. Ile ploti umenunua, mwisho unakuta kwamba ile ploti imeuziwa watu 5. Ile ploti unadhulumiwa. Ile ploti imefika mahali haina faida kwako. Uje, wakati ulichukua pesa kwenda kununua, ulimhusisha mchungaji wako? Ulimhusisha Mungu ndani yake? Ulimkaribisha Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Pesa zako hazitaweza kukufauli maisha yako, mbali unapoweka Mungu mbele, una pesa, Mungu atasimama na wewe na Mungu atakupigania. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninataka kusema ili neno, nimesema sana kiupana. Unakuta kwamba hata mwingine umefungua kampuni yako, kampuni inaanza vizuri, inaendelea, inafika mahali vikwazo vinaanza kuingia, vipingamizi vinaanza kuingia. Je, ulipoanzisha hiyo kanisa, je, uliita mtumishi wa Mungu akaja kuweka msingi jina la Mungu ndani yake? Ama lile kanisa umelianzisha, ama ile kampuni umeanzisha katika misingi gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Wakristo sisi tumatajiri, tumatajiri wa matajiri, lakini kwa nini hatuendelei? Kwa nini hatubarikiwi? Kwa nini utajiri wetu unayeyuka? Ni kwa ajili ya kwamba tunapofanya, tunafanya vitu vyetu katika hali ya ufisaji, number one. Number two, tunafanya vitu vyetu katika hali ya kujificha. Mchungaji wangu akijua atahitaji, mchungaji wangu akijua atanichokesha, kanisa likijua basi nataka kusema ya kwamba kanisa lile ni Mungu. Ule mchungaji ni macho ya Mungu na yeye ni Mungu. Kwa hivyo unapofanya jambo pasipo kumuhusisha, basi unakuta kwamba mambo mengi inaenda inakonga mrama, mambo mengi inaenda inakonga mwamba. Tunaambiwa kwamba lolote tunalolifanya, msingi wetu tuweke jina la Bwana mbele. Chukua nafasi yako. Ni wakati gani umechukua saumu kwa ajili ya kuombea biashara yako? Umechukua saumu kwa ajili ya kuombea maisha yako? Umechukua saumu kwa ajili ya kuombea kazi ya mikono yako? Ni lini umechukua hata katika hiyo kazi ukasema kwamba ninapeleka shukrani kanisani? Ni lini umechukua hata ukasema kwamba kutoka katika hii kazi yangu ninataka nibariki mtumishi wa Mungu, ninataka nibariki kanisa la Mungu? Tazama, wakati huu ni wakati ambapo tuweke jina la Bwana katika kazi zetu, biashara vyetu, familia zetu, na Bwana hatatuacha. Mungu atasimama pamoja nasi. Hallelujah. Praise the living God. Ni wakati ambapo tumrudie Mungu. Mahali misingi uliyoweka ya kwanza, uliweka misingi gani katika hiyo biashara yako, katika hiyo familia yako, katika hiyo nyumba yako? Kwa nini unapoanza kitu hakiendelei? Ni kwa ajili ya kwamba wewe hukuweka Mungu ndani. Na tazama, nataka kusema nikimalizia ya kwamba shetani hujitendekeza. Shetani hujitendekeza kwa nini? Kwa ajili ya kwamba hana lolote. Hana lolote analoweza kukubariki katika maisha yako. Mungu hajitendekezi. Mungu ni Mungu ambaye anajua wewe, pasipo wewe, palipo wewe, Mungu ataendelea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hakuna lolote Mungu anapokea kutoka kwako, ni wewe ndio unahitaji kutoka kwake. Lakini kwako shetani anapokea vingi sana kutoka kwako. Shetani anakuhitaji, maana kuna vile anavyopokea kupitia kwako. Maana shetani hana territory yoyote. Territory hizi zote ni za Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo nikimalizia ni ya kwamba ujumbe wa leo nataka kwamba mtu amekaa anasema kwamba Mungu ananijua, Mungu mwenyewe atatenda. Hapana, ni wewe umtafute Mungu, ni wewe uwajibike, ni wewe utende kulingana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, naye Mungu atakuinua zaidi. Tafuta uso wa Mungu, tafuta watumishi wa Mungu, kaa nao pamoja, mwelezee na mwambia kwamba mimi nimefika mahali nimekonga mwamba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the living God. Mungu awabariki sana. Ujumbe wa leo ni ya kwamba misingi yako umemuhusisha Mungu, ni uweke Mungu ndani yake, basi utapata ushindi. Lolote unalolifanya, weka Mungu ndani yake. Haleluya. Bwana Yesu awabariki sana na tuzidi kuona ushindi wa Bwana. Kwa majina ni Bishop Timothy Muhaya. Asante kwa ajili ya kunisikiliza. Asante kwa ajili ya kuchukua muda wako kupokea ujumbe huu, na ninajua kwamba your life shall never remain the same. Your family shall never remain the same. Your business shall never remain the same. Anything that you do, associate God into it. Let the name of God be the foundation of every property, of every foundation that you do, in the name of Jesus. Mungu awabariki sana. Thank you so much. We meet next week in Jesus' name.
Mungu kama wewe wajulikana kuwa una nguvu mbingu na nchi.
Shalom.